Hiyo kikamilifu kwenye taarifa zetu hapo baadaye kidogo. Lakini mtoto mmoja alisombwa na maji katika mtaa wa mabanda wa Kibra hapo jana kufuatia mvua kubwa iliyoshuhudiwa jijini Nairobi. Serikali ya kaunti ya Nairobi inasema kwamba shughuli ya kutafuta mtoto huyo imeanza rasmi huku ikishirikiana na kitengo cha kukabiliana na majanga cha Msalaba Mwekundu kutathmini hasara iliyotokana na mvua hiyo hapo jana. Yanajiri huku watabiri wa hali ya hewa nchini wakionya kwamba vipindi vya mvua vitaendelea kushuhudiwa katika kusini mwa nchi huku maeneo mengi ya kaskazini yakishuhudia vipindi vya jua. Gloria Milimu na taarifa zaidi.
Wakazi wa jiji la Nairobi wanaendelea kukadiria hasara iliyosababishwa na mvua kubwa iliyoshuhudiwa hapa jijini Ijumaa. Kando na barabara nyingi za mjini kufurika na kutatiza shughuli ya usafiri kutokana na ukosefu wa mitaro ya kupitisha maji, kwa wakazi kama hawa kutoka eneo la Parklands, kufurika kwa mto ulio karibu na eneo hilo kulisababisha nyumba zao kujaa maji wasijue la kufanya.
Yesterday it was a disaster. It came in full force. It went above the level of my barrier and it entered the inside. So I was not inside the house, but I saw the pictures here from my neighbors through a WhatsApp group. And I kept on asking them where the water levels, and they told me not to dare even come. So by the time the water subsided, I came, but I found the house had flooded. Everything was in disarray.
We've never experienced what we experienced yesterday. We lived very nicely, very peacefully, but yesterday the rain started and within less 10 minutes, there was a flood in the house. That flood was, I cannot describe how it was. It was from the river, the dirty things were coming in, garbage, everything. It was still our knees.
Juhudi za kukabiliana na maji hayo yakiambulia patupu, huku mali yao ikiharibiwa na maji taka ambayo yalijaa majumbani mwa wapangaji wa nyumba za sehemu ya chini.
The first rain was in December. There was flooding, but we thought that is the last. Then immediately after that, there was a second one. So I just decided to put the barriers here on my door to avert the flooding. But yesterday it was a disaster.
And I would start telling people who are constructing outside to give pathways for the rain drainages to go through, because I think this is what is blocking the river not to pass through.
Isitoshe, mtoto mmoja kutoka kitongoji duni cha Kibera anasemekana kusombwa na maji kufuatia mvua hiyo kubwa. Shughuli za kumtafuta zaendelea wakati serikali ya kaunti ya Nairobi ikishirikiana na shirika la Msalaba Mwekundu kutathmini hasara iliyotokana na mvua hiyo jijini, huku ikiweka mikakati ya kuzuia hasara zaidi. Kadhalika, kaunti ya Nairobi kupitia kitengo cha kukabiliana na majanga imeonya wakazi wa jiji kutovuka mito na hata sehemu zilizo na maji mengi ili kuzuia visa kama hivyo. Maeneo yanayosemekana kuathiriwa zaidi jijini yakitajwa kuwa Kithogoro na Mukuru. Huku hayo yakijiri, watabiri wa hali ya hewa wametoa tahadhari kwamba maeneo ya kusini mwa nchi yanayojumuisha pia kaunti ya Nairobi yataendelea kushuhudia vipindi vya mvua. Kusini mwa pwani ya Kenya pia yanatarajia kupokea mvua nyakati za asubuhi, adhuhuri na pia usiku, huku kaunti za kaskazini mwa Kenya zikiendelea kushuhudia vipindi vya jua. Gloria Milimu, KTN News.
Naam, na viongozi kutoka pande